Shukuru kwa muda huu tena. Tunaomba katika hili tunalokwenda kufanya Bwana, tukalifanye sawasawa na ulivyotuagiza. Tunaomba yote kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Sifa twafa kwa Bwana. Basi kama tukiishi ama kama tukifa, tu mali ya Bwana. Mungu awabariki. Tunaomba tufanye zoezi la kushusha miili wakati tunaimba wimbo.
Nafasi inatosha.
Huko nyuma inatosha.
Sawa.
Sogeza au kuna nafasi?
Haya, vijana wenye nguvu sogea pale. Sogea pale vijana.
Usikanyage sana tofali hivi utashuka nalo. Ukanyaga tofali labda.
Hapa sasa
Wewe haitelezi.
Parapanda Italia.
Sasa kuna watu watakuwa washike mbao.
Parapanda Italia, jamani
Kwa wote tumsikilize fundi.
Parapanda
Wote msikilize fundi.
Parapanda Italia, parapanda, parapanda Italia,
Hapa mmoja Usikanyage sana tofali hivi utashuka nalo.
wamekwisha
Ukanyaga tofali labda.
Hapa sasa
Wewe haitelezi.
Parapanda Italia.
Sasa kuna watu watakuwa washike mbao.
Parapanda Italia, jamani
Kwa wote tumsikilize fundi.
Parapanda Italia, Parapanda, Parapanda Italia, jamani parapanda, parapanda Italia, parapanda, parapanda, parapanda Italia,
Wote msikilize fundi.
Hapa mmoja
wamekwisha
Usikanyage
Bwana Yesu.
Hapo hapo. Taratibu taratibu.
Kwenda wapi? Kumlaki Bwana Yesu mawinguni. Walioamini watakuwa wamekwisha nyakuliwa. Kwenda wapi? Kumlaki Bwana Yesu mawinguni. Jamani, parapanda. Parapanda Italia, parapanda. Parapanda, Parapanda Italia, parapanda. Parapanda, parapanda Italia, parapanda. Parapanda Italia, parapanda. Watakuwa wamekwisha nyakuliwa. Kwenda wapi? Kumlaki Bwana Yesu
Sikilize fundi.
Wamekwisha
Sikilize fundi.
Kumlaki Bwana Yesu mawinguni.
Sikilize fundi.
Kwenda wapi? Kumlaki Bwana Yesu mawinguni. Haleluya, tutaonana. Haleluya, tutaonana. Tutaonana mbinguni kwa Baba. Haleluya. Haleluya, haleluya, tutaonana. Haleluya, haleluya, tutaonana. Haleluya, tutaonana mbinguni kwa Baba. Haleluya, tutaonana. Haleluya, haleluya, tutaonana. Haleluya, haleluya, tutaonana. Haleluya, tutaonana mbinguni kwa Baba. Haleluya, tutaonana. Haleluya, haleluya, tutaonana. Haleluya, haleluya, tutaonana. Tutaonana mbinguni kwa Baba. Haleluya, tutaonana.
Kule mbele huko upande mmoja mvuti huku nyie.
Mariamu tutamuona, na Julia tutamuona, tutawaona mbinguni kwa Baba. Haleluya, tutaonana. Haleluya, tutaonana. Haleluya, tutaonana. Tutaonana mbinguni kwa Baba. Haleluya, tutaonana. Haleluya, haleluya, tutaonana. Haleluya, haleluya, tutaonana. Haleluya, tutaonana mbinguni kwa Baba. Haleluya, tutaonana. Haleluya, haleluya, tutaonana. Haleluya, haleluya, tutaonana. Haleluya, tutaonana mbinguni kwa Baba. Haleluya, tutaonana. Naye Yesu tutamuona, naye Yesu tutamuona, tutamuona mbinguni kwa Baba. Haleluya, tutamuona. Haleluya, haleluya, tutaonana. Haleluya, haleluya, tutaonana. Tutaonana mbinguni kwa Baba. Haleluya, tutaonana.
Kwa jasho lako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa. Kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Tunalo tumaini kwamba ndugu zetu watafufuka wakati wa parapanda ya mwisho. Kwa hivyo hawatalala daima, lakini Yesu atakapokuja atawafufua. Naomba mchungaji aombe.
Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, asante kwa kutuongoza katika tukio hili. Tunapofikia mwisho huu, tunakushukuru kwa sababu umetuongoza na endelea kuimarisha mioyo ya wapendwa wetu, familia, ndugu jamaa na marafiki. Ndugu zetu sasa tunawafikisha katika safari ya mwisho hapa duniani na kuanza makao mapya mbinguni. Baba, endelea kuhimiza katika mioyo yetu ili siku nyingine tulio hai tujihoji, siku ikifika tutakuwa upande gani? Yote katika yote tunakabidhi katika jina la Yesu, amen.
Tunaomba ndugu wa karibu wote, watoto, ndugu wa karibu wapewe udongo kwa ajili ya
Bwana uliyewaita watakatifu wako
Wale mnaoweka mchanga tafadhali usitemee mate. Kuna watu wanapenda kutema mate, sio vizuri, ni kama umedharau. Tuendelee vizuri.
wanyonge na wenye hofu
tuwapishe ndugu wa karibu waweze wapate nafasi ya kuweka mchanga.
na wapole wa kunena wasiwe kunyamaza.
Wapishe ndugu wa karibu wanaposogea kumwaga mchanga.
Nawe wauliza tena, nani aliyeko atakaye ni mtume afundishe vijana utakatifu alinikomboa kwa damu Mwana wa Mungu asifiwe, Mwana wa Mungu Yesu Mwokozi wangu akaniokoa mpenzi Mwana wangu kunionyesha wokovu Mwana wa Mungu hicho kijito cha baraka leo nipite kwa kuzama kwake uone uzima Mwana wa Mungu, Mwana wa Mungu Yesu Mwokozi wangu kwake uone uzima. Nyimbo na tuziimbe tena zalivyotupenda mbele kwa damu ya milele, tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane milele, tuonane bandarini kule, kupozwa kila
Ya Mdala Mariam Matebe. Naomba watoto wote mbebe shada kubwa linalosema mom. Karibie mshike hili shada. Kama ninavyokumbusha kwa wale mliokuja na wake zenu, nao pia washiriki baraka hii. Na sasa tunaomba mweke hilo shada. Hiyo ni zawadi ya mwisho kwa mama yetu Mdala Mariam. Naomba muweke sasa. Naomba wafuate wadogo zake marehemu. Wadogo zake marehemu naomba mkaribie kwa ajili ya kuweka mashada ya maua. Wakati wadogo zake wanakuja, ninaomba wajukuu wa Mdala Mariam msiwe mbali. Ninaposema wadogo zake Mdala Mariam, ninaomba waje wote, wa kike na wa kiume. Wadogo zake Mariam Matebe wote, wa kike na wa kiume, yaani mama zake wadogo Christopher na wajomba zake Christopher, wote kwa pamoja mkaribie kwa ajili ya kuweka mashada ya maua. Naam, karibuni sasa, ninaomba mweke mashada ya maua, lakini pia naomba na wajukuu pia nao wapewe mashada ya maua tayari kwa ajili ya kuweka na kuipamba nyumba ya bibi yao. Naomba sasa wajukuu wapewe mashada ya maua.
Kama akina bibi pia wapo, ninaomba muwape nafasi. Naomba akina bibi pia kama wapo wapewe nafasi kwa ajili ya kuja kuweka mashada ya maua. Mama zake wakubwa na mama zake wadogo, Mdala Mariam. Naomba wakwe wa marehemu, mawifi na mashemeji wa marehemu, naomba mkaribie kwa ajili ya kuweka mashada ya maua. Naomba muwasaidie wadala hao, na kwa wale ambao hawawezi kuja basi wengine watakuwa wamewawakilisha, ila kwa hawa ambao wameweza kufika mpaka hapa, basi mwape ua ili waweze kuweka.
Dada, hebu wachomolee wape moja moja hivi.
Na kwa wale ambao mmeshaweka mashada ya maua, mnaweza mkatoa nafasi ili wengine wapate nafasi ya kupita. Naomba mawifi na mashemeji wa marehemu, lakini pia ninaomba watoto wa mama wakubwa na watoto wa mama wadogo pia wapewe mashada ya maua tayari kwa ajili ya kuweka. Watoto wa mama wakubwa na watoto wa mama wadogo, yaani wale waliokuwa wanamuita Mdala Mariam mama mkubwa na waliokuwa wanamuita Mdala Mariam mama mdogo, karibuni kwa ajili ya kuweka mashada ya maua.
Nenda pale pale
Naomba dada. Ampe hata shada, msaidie kupewa shada moja, atawekea huko huko. Hata nani moja tu.
Naomba Mheshimiwa mbunge wa Dodoma mjini, Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde, na waheshimiwa madiwani mliopata nafasi ya kushiriki katika tukio hili, lakini na waheshimiwa wabunge wengine wote ambao mko miongoni mwetu, karibuni kwa ajili ya kutoa heshima. Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde na waheshimiwa wabunge wengine wote mliopo, waheshimiwa madiwani, kuwepo kwenu ni heshima kubwa sana kwetu. Nikuombe MC Luvanda kwa niaba ya ma-MC wote karibie kwa ajili ya kuweka mashada ya maua. Ben Paul kwa niaba ya wasanii wa tasnia nyingine zote, naomba ukaribie kwa ajili ya kuweka shada la ua. Nikuombe mwenyekiti wa mtaa, kama unaisikia sauti hii, na mwakilishi wa wapangaji pale nyumbani, naomba ukaribie kwa ajili ya kuweka shada la ua. Kuna mashehi hapa nastahili na tunatambua uwepo wenu, naweza pia mkaja mkaweka shada la ua. Viongozi wa dini, asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Na kwa ratiba inavyoniongoza sasa, tunasogea kwenye nyumba ya Mdala Julia Njamasi sana.
Naomba sasa watoto wa marehemu mkaribie kwa ajili ya kuweka mashada ya maua. Watoto wa marehemu wote kwa pamoja karibie kwa ajili ya kuweka mashada ya maua. Endeleeni kuwapa banchi ndogo ndogo hizo tuweze kukamilisha zoezi. Naomba pia wajukuu wa Mdala Julia, naomba muwape mashada ya maua. Naomba wadogo wa marehemu wote wa kike na wa kiume, wadogo wa marehemu na mashemeji wa marehemu, naomba wapewe mashada ya maua kwa ajili ya kupamba nyumba ya Mdala Julia. Wajomba, mashangazi na wajomba, naomba tuwe tunapishana pishana hapo. Ukishatoa heshima na kupamba nyumba, na wapisha wenzako. Mashangazi, karibuni kwa ajili ya kutoa heshima na kupamba nyumba ya Mdala Julia. Naomba mawifi na shemeji zake Mdala Julia. Naomba wakwe zake Mdala Julia karibie kwa ajili ya kuweka mashada ya maua. Ninaomba liandaliwe lile ambalo ataweka kiongozi wa dini, lakini maua mengine yote ninaomba kila muombolezaji aliye karibu aweze kupewa kwa ajili ya kupamba nyumba hii. Waombolezaji wote wapewe maua, libakie tu ua la viongozi wa dini. Kila aliye karibu anastahili, na ninaomba upokee shada la ua kwa ajili ya kuweka kila aliye karibu. Tukio hili linaonyesha kwamba sisi sote ni ndugu.
Wape nao dada, chomoa hivyo, wape nao.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati tunafikia hatima ya zoezi hili, Mhubiri 12:7 inasema, nayo mavumbi kuirudia nchi kama yalivyokuwa, nayo roho kumrudia Mungu aliyeitoa. Ndugu zetu wameweza kupumzika, na hivyo tunaomba sasa, wakati tunapohitimisha, tuelewe kwamba kazi hii ikishakamilika hakutakuwa na mambo mengine ya kimila wala matambiko, maana wamezikwa kwa heshima zote za Kikristo na kwa mujibu wa imani zetu.
Halo? Halo? Eh?
Baada ya kusema hayo, Mungu atubariki na nimuite mchungaji wa AIC amshukuru Mungu.
Mimi nipo huko nanilia huko makaburini kwenye mazishi ya mamake MC Pilipili. Ah, niambie ndugu.
Tuombe. Mungu wetu Baba wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa ajili ya uaminifu wako.
Nishakiona, nishakiona.
Umekuwa faraja yetu tosha.
Haya, poa poa.
Na sasa Mungu, ninazidi kukuomba uwe pamoja na watoto na ndugu wote, waatamie Bwana na kuwashika na mkono wako, na wala Mungu usiwaache. Watie nguvu, waone tumaini litokalo kwako. Wawezeshe Bwana katika ukiwa huu mkubwa, lakini neema yako ikasimame. Ninakutukuza Bwana kwa ajili ya kila mmoja ambaye amehusika na huduma hii Bwana, usitupungukie na wala usitoe zaidi sana. Bwana Yesu, we mtawala wa maisha yetu. Tukiomba haya katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen.
Fundi uko wapi na msumari?
Bwana apewe sifa. Kwa niaba ya familia naomba kutoa shukrani za dhati. Kwanza kabisa naomba nitoe shukrani kwa ukoo wa Matebe pamoja na Sendeu. Wote wamekuja pamoja, tumeweza kusaidiana kuwasindikiza mama zetu hawa wawili.
Pia nataka nitoe shukrani za dhati kwa makanisa mawili, kanisa la AIC, kanisa la Baptist, kwa vile ambavyo wamejitolea kutufariji kwa maneno ya neno la Mungu, kwa nyimbo, kwa vitu vingi ambavyo vimeweza kutolewa kwa ajili ya pale msiba wetu pale nyumbani. Pia tunashukuru kwa majirani, watu wa Ipagala wote, Swaswa, mmekuja kutulilia, mmekuja kutufariji. Tunawashukuru na kusema asante. Wapangaji wa mama mwenyewe, mmejitoa, mmetoa nyumba zenu, tumekaa, tumelala vyumba vyenu, tunawashukuru sana. Tunawashukuru sana. Hatuna kuwapeni, bali tunawashukuru. Tuendelee kuwa na ushirikiano hivi hivi hata kwa watu wengine wanapata matatizo kama haya. Kuna watu wengine wametokea Morogoro, wengine wametokea Dar es Salaam, wengine wametokea Moshi, Arusha, Simiyu, wote wamefika hapa kwa ajili ya kuaga mama zetu. Tunawashukuru na Mungu awabariki sana. Na pia namshukuru sana ndugu Olio vile ambavyo ameweza kujitoa na mahema ambayo ametupatia pale, viti. Tunashukuru na kusema asante sana. Mheshimiwa Mavunde, watu wa serikali wote wamejitoa kutusaidia. Mungu awabariki na asanteni.
Nakushukuru sana kwa ujumbe huo, wapendwa waombolezaji. Sasa ni nafasi ya mafundi kuendelea kufanya hii kazi, lakini pia tukumbuke kwamba bado tuna nafasi ya kuendelea kugawana huzuni na wafiwa. Tutakapotoka hapa tutarudi pale nyumbani kwa wale ambao bado mna nafasi, tupate nafasi ya kuendelea kuzungumza nao na kuendelea kuwapa maneno ya faraja, na itapendeza kama tutakuwa pale kwa muda mrefu kadiri tutakavyojaliwa.